Nzuri, kwanza ya kuwa na technical staff nzuri. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutakuwa na benchi bora kuliko la msimu huu. Eneo la pili ambalo ni muhimu sana ni eneo la wachezaji. Kwa bahati mbaya, mzee wangu Mkuchika ameifunga ile loki. Leo ilikuwa tuna kitu tunakifyatua hapa, lakini mzee Mkuchika akasema taratibu taratibu. Kwa hiyo ndugu wanachama, tutafanya usajili mkubwa sana msimu huu. Technically, unapokuwa na kikosi ambacho kinachukua ubingwa, kunakuwa kuna element ya watu kurelax, wakiamini ya kwamba wameshafikia mafanikio. Sisi kila mwaka tutaongeza wachezaji wenye ari na njaa ya mafanikio. Kwa hiyo msimu ujao tutakuwa na wachezaji wengine wapya katika kuongeza nguvu kwenye yale maeneo ambayo tumepungukiwa uimara. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu wanachama, tutakuwa na kikosi bora sana msimu ujao. Lakini pia tutakuwa na maandalizi mazuri kwa maana ya pre-season. Tutafanya pre-season nzuri. Tumepata mialiko kadha wa kadha. Tumepata mialiko ya nje ya nchi katika takriban nchi tatu ambazo zote zinatamani Young Africans iende kufanya pre-season. Moja ni Ulaya, ya pili ni Afrika ya Kusini, ya tatu ni Kenya. Kuna jitihada kubwa za serikali, mzee wetu Mzee Raila Odinga na uwanja wao mpya ambao wameujenga Kisumu, ya kuhitaji Young Africans iende kafungue uwanja huo. Mwaliko huu tunaupata na tunaufanyia kazi, lakini kama mnakumbuka mwaka jana tuliwaalika Kaizer Chiefs na wao pia wamerudisha fadhila, wanahitaji pia Young Africans iende kacheze Afrika Kusini katika mashindano ambayo wao wameandaa. Na nchi ya tatu ambayo ya Ulaya, hiyo nitaifanya siri ili baadaye tutakapokuwa tayari kuitangaza, basi timu itakwenda huko kwa ajili ya pre-season. Mwisho kabisa, niwashukuru sana wadhamini wetu kama nilivyowataja. Niwashukuru sana baraza la wadhamini ambao liko hapa. Nimshukuru sana kwa kipekee Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, nikushukuru sana kwa kuja kwako. Mheshimiwa Mavunde anaangukia kwenye baraza la wadhamini, lakini nakukaribisha sana. Lakini kwa kipekee pia nitambue uwepo wa mzee wetu mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Steven Mguto, karibu sana kwenye mkutano huu. Mzee Mguto alipitia kwenye ibada kidogo, kwa hiyo kuchelewa kwake kuna sababu genuine kabisa. Lakini niwashukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya